Bunge la 11 mkutano wa tatu kikao cha 18 limeendelea leo mjini Dodoma ambapo wabunge wameendelea kuchangia bajeti ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Akichangia hotuba hiyo, mbunge wa viti maalum Juliana Shonza ameitaka serikali kuhakikisha kuwa inatenga fedha kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta ya maendeleo ya jamii.
Idara hii ni idara muhimu sana kwa taifa letu. Idara hii ni idara mtambuka. Huwezi kwenda vijijini kwenda kutoa elimu ya ujasiriamali kwa kina mama kama haujatumia idara. Lakini nionyeshe masikitiko yangu makubwa kwamba idara ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, imesahaulika sana. Wale maafisa maendeleo wamekaa pale kwenye halmashauri, hawana kazi, hawapelekewi pesa za OC ambazo zitawasaidia kuweza kushuka kule kijijini kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya ujasiriamali kwa kina mama.
Kuhusu ukosefu wa vituo vya afya, Shonza anasema
Inatisha kwa sababu kina mama wetu kule vijijini wanapata shida sana inapofika kwa swala la huduma za kiafya. Mheshimiwa Spika, ukiacha kwa kina mama, ukija kwa vifo vya watoto, takwimu zinaonyesha kwamba ni zaidi ya watoto 40,000 kila mwaka wanafariki ndani ya masaa 24. Mheshimiwa Spika, takwimu hizi sisi kama taifa hatupaswi kabisa kuweza kuvifumbia macho.
Aidha, mbunge wa Mchinga Hamidu Bobali amesikitishwa na ufinyu wa bajeti kwenye wizara hiyo.
Maradhi yanagusa Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa takwimu zinaonyesha kila mwaka Watanzania tunaongezeka kwa idadi ya watu milioni 1, Wizara ya Afya badala ya kuongezewa pesa yenyewe ndio inapunguziwa. Mwaka huu imepunguziwa bilioni 18 kutoka kwenye bajeti ya mwaka jana, wakati wale watu milioni 1 wameendelea kuongezeka, matatizo ya afya yameendelea kuongezeka. Uwezo wa kuyatatua kwa fedha hizi naamini hakuna.
Pamoja na hayo, mbunge wa viti maalum Stella Ikupa Alex amelaani vitendo vya kikatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ninaomba nitumie bunge lako tukufu kulaani vitendo vya ukatili kwa watoto pamoja na wanawake. Matukio ni mengi ambayo yameendelea kuripotiwa ya watoto kubakwa, watoto kulawitiwa, lakini pia vipigo ambavyo vinawasababishia watoto hawa ulemavu wa maisha na wanawake hawa ulemavu wa maisha.
Naye mbunge wa Mlimba Susan Limbweni Kiwanga alikuwa na haya ya kueleza.
Kama alivyosema mbunge aliyetangulia kwamba unaonekana una aiba, na kweli ndivyo ulivyo. Mzigo wa wizara uliopewa ni kubwa sana, lakini bila pesa utaishia kulia. Jamani, kama kuna watu wanakufa nchi hii basi ni jimbo la Mlimba.
Peter Edson, Mwananchi Digital.